Yes, hello, hello my lovely people. Ni matumaini yangu mko salama. Mimi pia na familia yangu hatuwezi complain. Tuko salama, ninashukuru Mungu kwa kila jambo. Though guys, mimi nawaomba by the way, ni maombi tu yenye ninawaomba na kuwasihi muendelee kuombea Brian's family, mzidi kutuombea, muombee Brian, hayuko sawa. Brian hayuko sawa, na wenye mliona kwa videos, yeye alienda, but tukiwa tumekubaliana, alikuwa anakaa kwa nyumba hatusikizani, ananiambia nataka kwenda kutafuta wazazi wangu, nataka kwenda kutafuta mamangu, I feel nafaa kutafuta mamangu. Usiku akilala anaota mandoto mbaya. Ikafika stage nikaona hii kitu ni serious na nikamwachilia, nikamwambia basi wewe, juu mimi niko na watoto hatuwezi enda tukiwa wawili, we enda take care of yourself na mi acha nibaki nishughulikie watoto. Na hivyo ndo tulifanya, juu saa hii siwezi peana watoto wangu mahali pengine. I cannot trust anyone with my children again. And so mimi niko huku na watoto, but I believe in God that soon, yeah, I believe in God that soon atarudi. Kidogo tu guys, nifanye kitu hapa kidogo tu guys, I make a call here. Kuna mtu naona amenitumia. Yes, poleni sana. Kuna call, kuna mtu alikuwa amenitumia message nimpigie and ni urgent, so nilikuwa inabidi nimecut video kwanza ndo niendelee na nimemaliza. So nilikuwa nasema hivi, Brian hayuko, but hiyo sio main issue ya mimi ya kufanya video leo. Ilikuwa tu update ya venye kunaendelea. Najua jana hatujaweka video. Actually I feel so down, sisikii nikiwa sawa, but I know God is going to do something. So nimekuwa na siku mbaya, yaani nimekuwa na stress. Ushaikuwa na stress mpaka unaumwa na kichwa, sijui nifanye nini. But I just wanted to do a small video with Joina. Na kuna kitu nimenotice na Joina. Kuna kitu nimenotice kama mamake kwake, sijui amebadilika venye alikuwa kidnapped ama something of sort, sijui. Ako na ka behavior funny. Kitambo ulikuwa like when I'm in danger ama maybe hata maybe nimegongwa na kitu ninasema ouch, anakuja mbio like mom pole, like he was so caring. Ama tu like when I'm doing things in the kitchen angekuwa tu hapo like mom, unafanya nini hivyo, like he was that caring baby, like sijui niweka aje. Hata mtoto wao venye amezaliwa, venye alikuwa mdogo, like angekuwa akisikia akilia na anakuja tu, mtoto analia mam, angalia mam. But siku hizi mtoto hata alie, hata akuwa amefinyiliwa mahali hawezi mtoa. Ama mimi tuseme ni mimi nimeumia mahali, ama ananio kitambo hata alikuwa notice nikiwa na stress, anaweza mama, kwa nini umeboeka? Like unaona he is caring. But siku hizi the reason why nimesema hivyo ni I've been observing him. Unaweza ona Favour kanalia na kamefinyiliwa mahali, but hana ile utu, hana ile roho ya kutoa mtu hapo ama kusaidia mtu ama kuambia mtu pole. And the reason why nimekuja nikafanya hivyo today, tulikuwa mahali kuna mtu alikuwa ameniita nikamfulie manguo, na nikaenda kufua manguo na nikaenda na wao. So kuenda na wao nilikalisha Favour kwa basin, though anatambaa huwa anasumbua. Nikakalisha Favour kwa basin, Joina tu yeye alikuwa hapo akicheza. So nikiendelea kufua ni ile nikienda kuchota maji kwa bafu, Juu mwenye alikuwa ameniambia nimfulie anaishi one bedroom na maybe ni mtu ako na familia, ako na bwana. Mimi nikaona kufulia kwa nyumba, of which sijawahi fanya hivyo tena, haina heshima. Alafu balcony, venye nyumba yao imeundwa, ndio uende kwa balcony lazima upitie bedroom. Nikamwambia sitafulia hapo kwa bafu na sitaenda kufulia kwa balcony. What I will do, nitakuwa tu nachotelea maji. Alikuwa na pipe, nika connect pipe ikafika mpaka sitting hapo mbele hivyo kidogo. So nilikuwa nachotelea maji kwa mtungi na beba naenda naweka kwa basins. Joina alikuwa tu hapo nje akicheza. So nikibeba ile mtungi, nika slide nikaanguka na mtungi yenyewe. Joina hata ashtuki, ako tu, hata niambii mam pole, acheki, ashangai, is just there. Like hana zile feelings. And so I was like, huh? Kwani ni nini mbaya na yeye? Na nikasema leo venye nimetoka kufua hizo manguo, nikasema nitakuja and I do something, nione kama ukweli ni ana behave hivyo ama. So chenye nitafanya, nimemwambia akae huko kitchen, nimemwambia akae huko kidogo, ni shoot video nitamuita. So chenye nitafanya, juu sitaki niongee sana, juu maybe ananisikia, I know how to trick him. Mkiona ninaongea vitu zenye haziko, mtajua ni yeye ninajaribu kufix. So chenye nimeamua kufanya, nitajifanya niko mgonjwa, apigie babake simu, nijifanye na faint. Acha nisiseme hizo. Nyi mkiona kile nitakuwa nafanya mjue ni prank nitakuwa namfanyia. Tuone venye atabehave. I'm doing this for the sake of knowing more about hivyo venye anabehave ni kwa nini. So akibehave ule mtoto wa kitambo mwenye nilikuwa najua, nitajua maybe huo wakati maybe alikuwa overwhelmed with something, ama alikuwa anafikiria kitu, ama tu ni kitu ilimkuta, but amekuwa akibehave hivyo. So saa hii nataka nifanye hivyo, we see, tuone chenye atafanya. So acha tuone. Baba, baba, nimemaliza kuja. Nimemaliza. Wewe ni good boy. Acha toa mikono. Nimemaliza. Haya. I am through. Ngojea nini ipoe ndo nikuwekee ukule, sawa? Tutangojea hiyo ipoe. Mtu akulangi ikiwa moto, sawa?
Na soda.
Sawa, nitakuwekea. Unataka na soda?
Eh.
Sawa, nitakuwekea. Nitakuwekea ukule. Ikipoa, ukule pamoja, sawa? Ndo ulale.
Sawa.
Uende shule. Unajua ndiye alisema uende shule. Kesho ni shule.
Sasa
Auntie.
gani?
Auntie mwingine nilikuwa naongea naye kwa simu. Akaniambia nitalipia Joina pesa ya shule aende shule. Sasa mimi nikasema
Eh.
kesho unaenda shule. Kasalimia Teacher Doreen, si ndio?
Ndio nimetoka kuambiwa na dadi niende nikasome vizuri.
Yes, unaona dadi amekwambia uende usome vizuri. Ukienda shule
Some.
ukienda shule uso watoto soma.
Some. Lakini usoma sauti saka simamisha.
Teacher sasa ataenda kuwasomesha bila kuwasimamisha, sawa?
Tu atasimamisha tu bado tena.
Hata kusimamisha tena. Sasa utakuwa unaenda shule sasa, hata kusimamisha. Sawa? Mimi nasikia nikiumwa na kichwa.
Na mimi ndio nasikia nikiumwa hapa shingo.
Wewe unaumwa na shingo? Mimi naumwa na kichwa. Kai. We. Hakuna dawa iko mahali? Eh? Mimi nasikia nikiumwa. Unajua mimi nasikia nikiumwa na kichwa vibaya.
Na mimi naumwa hapa.
Na wewe unaumwa na shingo? Unihurumie nikiumwa na kichwa.
Shingo, shetani ndo amache kutupea.
Shetani ndo ameanza kutupea. Mi nasikia ninaumwa. Kai, nasikia naumwa na kichwa. Sasa tutafanya aje na dadia yuko baba? Ah,
Unajua kitu.
ah.
Kama tuchukue, kama tuchange nguo na mtoto twende hospitali.
Tuchange nguo tukiwa na mtoto tuende hospitali. Nani atanipeleka? Penye nasikia nikiumwa hata siwezi fika hosi. Nasikia ikiuma. Kai, nasikia ikiuma sana. Kwanza hapa hivi. Basi uniangalilie dawa.
Ya favor.
Hapana, mtu mkubwa kunywangi dawa za watoto. Hiyo ya fever iko ya kichwa. Si baba alikuwa anaumwa na tumbo, mimi naumwa na kichwa, siumwi na tumbo. Wewe umesema unaumwa na shingo? Kai, na mimi naumwa na kichwa. Ah, eh.
Anadia atarudi.
Dadi, unataka arudi? Arudi leo.
Ameenda.
Kwenye ameenda? Kwambia, si alikwambia ameenda job?
Na nimwambia tuonane sana na mbona ako kwingine.
Mm, mm,
Tukienda kwingine mpata ananishika hapa.
mm.
Hey, nitampiga mbaya.
Akikaa utampiga. Na sasa tutafanya aje na arudi saa hii? Na mimi naumwa na kichwa. Basi uniangalilie dawa tu nikunywe.
Wapi nafaa kunywa dawa?
Sio mko mtafutie, si mtu akiwa mgonjwa unatafutia mtu dawa. Mimi naumwa na kichwa. Mm. Mm. We.
Nile dawa ingine ilikuwa ya wapi?
Gani?
Ile ya white na pink.
Mm. Ile yenye ilikuwa ya white na pink. Iko wapi? Iko wapi hiyo dawa ya white na pink?
Ilikuwa ya kichwa.
Hapana. Ah, hii ilikuwa ya mgongo, hii ilikuwa ya kichwa. Mimi naumwa na kichwa, baba naumwa na kichwa. Ah, naumwa na kichwa.
Ya kufanya.
Mimi sijui inauma kwa nini.
Yaani sijui nilifanya. Nilikuwa tu pale kwa hii blanketi nikilala hivi nikiangalia tu kokomero.
Mm, mm.
Nikasikia ndio hiyo inakuja.
Nini?
Kitu hii inakuja iniume.
Ongea na sauti kubwa, mimi sikusikii.
Nasema mimi nilikuwa pale nikilalia hii blanketi nikashika komero alafu nikasikia imekuja kuniuma.
Mm, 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 mm. Nini imekuja kukuuma?
Hapa tu ndani.
Hapa kwa shingo? Umeniambia unaumwa na shingo. Sasa na mimi naumwa na kichwa, si unitafutie dawa kwanza ndo na mimi nikutafutie zako za shingo. Ah, kichwa.
Na mtu akula hii ndo anapona.
Nini? Hebu nione.
Hii.
Nikule nini?
Kula hii mtu ndo anapona.
Hiyo ni nini?
Background
Bolgam. Mtu akikula bolgam anapona. Na hiyo ni jojo imetafunwa, umetoa wapi?
hapa. Ni ukweli.
Baba dawa, usipigie dadi simu mwambie mimi niko mgonjwa.
Mpigie na hiyo yangu, mwambie, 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 mwambie.
Shika hii. Baba ndio utapona yote. Utapona yote.
Boga, boga muiponyeshi mtu.
Ah, hii kwa roadblock. Nimeponesha tu hadi.
We umepona, umekula hii ukapona. Mi nataka dawa.
Eh. Nambia dadini?
Zero.
Sasa kwanza nifungue.
Weka password haraka. Kichwa, kichwa, kichwa. Weka password haraka.
Nimeweka.
Umeweka namba ya dadi? Umeweka namba ya dadi? Nikwambie namba ya dadi? Zero.
Top zero.
Sijui. Hii si ya dadi umeweka. Hii si ya dadi umeweka.
Ni.
Umepigia mtu mwingine.
Ni kwa gani? I. Eh? Gani?
Si uniangalilie dawa kwanza.
Nakwambia kwa hii.
Kisha uniangalilie dawa. Kisha uniangalilie dawa.
Hii. Ine wapi? Ine wapi? Mama. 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 Umepata. Mama. Umepata. Mama. Mama. Nasifanya.
Hiyo usifanye unasifanya. Mama. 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 Mama.
Game over.
Ndio huyu analia ameteremka stairs. Baba, kuja. Ni nini?
Ndio unazifanya.
Eh?
Wewe unazifanya.
Mimi ni mimi najifanya. Pole. Mimi ndo najifanya. Pole. Ulikuwa unaenda wapi? Eh? Ulikuwa unaenda wapi? Hmm?
Sasa.
Eti kucheza. Mbona ulikuwa unaenda? Mbona ulikuwa unaenda ukilia? Hmm? Mbona ulikuwa unaenda ukilia?
Ndio commission afu unazifanya.
Si kujifanya.
Ukua.
Nilikuwa najifanya. Mbona hujaniambia pole nikikwambia niko mgonjwa? Unanipiga mateke.
Sasa ndio kwanza kuniambia pole.
Kukwambia aje? Sikukwambia pole juu ya
Ya hapa.
Aya, pole basi.
Wewe pole.
Shingo imepona uchungu?
Bado.
Nasikia uchungu hapa? Aya, pole.
Mm.
Unaona mtu akiwa mgonjwa ama akianguka. Unaona venye mimi nilikuwa mgonjwa, unaniambia pole. Sawa? Ukiona ukiwa na mtu na ni mgonjwa na aache kuongea, unakimbia unaenda kuita mtu, sawa? Unakimbia unaenda unaita mtu, unamwambia nilikuwa na mtu mwingine huko kwa nyumba ni mgonjwa na ameanguka ameacha kuongea, sawa?
Kama uko chini kumekuwa kifuli.
Si unaitana ama unaenda huko kwa Esther unamgongea hivyo, ama unaenda kwa mtu mwingine. Unaona, ukiona mtu akiwa amewasha stima na ni usiku, ako hapo ndani, unagonga unamuamsha, sawa? Na pia Feva, ukiona Feva akianguka unamuinua, sawa? Unaona wewe unamwachilia, Hizi unaona unaachilia favor analia na wewe uko tu umwambie pole. Kama mimi nilianguka huku niambia pole. Siku hizi nikifanya kitu uniambii pole. Ukiona nikilia uniambii pole. Mtu anaambia mtu pole, sawa? Eh. So my lovely people, akuja. Pole. Ulikuwa umenifurahisha. Nitakusema kwa nani ulikuwa unalia ukiteremka stairs na ni usiku, unaenda wapi usiku? We, umenichekesha.
Nunue tu dawa hii ni ya wapi?
So guys, watu wangu wa power, Joy na yako anajua nina record. Kamera niliwaambia haina light siku hizi. Hii kamera siku hizi haina light. Na nilimwambia nilimaliza kurecord, but I just want to teach him a lesson kwa sababu siku hizi ako so careless. Saa hii ni mvivu sana wa kuambia watu pole na kujali wale watu wengine, of which hakuwa hivyo kitambo. So nimekwambia ukuwa unaambia watu pole, sawa?
Mm.
Ukiona watu wakiwa kwa shida unawaambia pole. Imagine amenipiga mateke, nilikuwa nimelala pale, ile mateke nimepigwa huku kwa mikono, alafu kanateremka stairs akilia na ni usiku. Na kwa stairs mliona venye kuna kanga hakuna light. Sijui alikuwa anaenda wapi, but he has made amenitengenezea siku. Actually nilikuwa nimewambia nilikuwa na stress mob guy, but God is good. Ataendelea kutubariki na ataendelea kuinua. Continue praying for me. Continue praying for me, continue praying for Brian. Mimi hii mambo yote nimeachia Mungu kwa sababu hii mambo ni mazito. Juu umepata pia documents ziko na uchawi ndani. Mzee pia ni mshirikina. I'm not in. So guys, bye bye. I love you so much and may God bless you. Bye. Let us meet in the next video.